Hiki na serikali. Kwa maana jana makamu wa rais amefungua na wewe leo umekuja kutufungia. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani viongozi wetu wakubwa mnajali na kuzingatia sana swala la mazingira likiongozwa na kinara mwenyewe Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ni kweli kama ulivyoona maazimio, kazi kubwa imefanyika ya kuandaa mpango sasa ambao utatupelekea kuwa na taifa bora lenye mazingira mazuri. Kikubwa ambacho pengine naweza kusema ni washukuru tu kwanza ofisi ya makamu wa rais ikiongozwa mazingira ikiongozwa na waziri pamoja na katibu mkuu kwa ubunifu ambao umetupatia, na kweli yamekuwa matamanio siku zote ya kamati kuzishirikisha sekta nyingine za serikali na hasa kwa kuanzia na TAMISEMI, kwa sababu hao ndio watekelezaji wakubwa wa majukumu yetu kule chini yanayohusiana na mazingira. Kwa hiyo kwa kweli hatuna lingine zaidi ya kuwashukuru na kusema sasa wote tunaoondoka hapa twende tukawe mabalozi wazuri wa mazingira. Kila mmoja akawe na jambo la kufanya, akiondoka hapa awe na mchango thabiti kwamba ili mkutano huu wa leo uende ukawe na matokeo chanya kwa taifa letu, ili tulione taifa leo na vizazi vijavyo. Sina jambo lingine zaidi ya kusema asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru kwa nafasi adhimu uliyotupa. Tunajua unasafiri baadaye kwenda Dar es Salaam, lakini umetupa heshima. Kwa heshima hii ambayo nyinyi viongozi wakubwa mmetupatia, na sisi tutakwenda kutekeleza majukumu yetu kikamilifu kuhakikisha kwamba jambo hili lililofanyika leo haliwi bure. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa nafasi ulionipa. Asante sana.